Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's a woman crush Wednesday. I hope uko poa kabisa, mchongo wa nguvu ambao unaendelea kuifuatilia Public Media. Kama ambavyo ni kawaida yetu kukusogezea zile zote kali hapa ndani ya Mahakama Burudani, basi niko hapa kwa ajili ya kufanyia hivyo. Hope so kwamba unaziamini na kuzifuatilia taarifa zetu, lakini kama utakuwa hujasubscribe basi utakuwa unafeli, hujakamilika kuweza kuwa mwanafamilia. Ili uwe unazipata habari zetu kwa kiurahisi na kwa wakati kabisa, na endapo umekutana na stori zetu, basi make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Utakapobonyeza mara moja itakujia kengele, and then ile kengele basi utatakiwa uibonyeze na utakuwa umejipeleka moja kwa moja wewe kuweza kuzipata taarifa kwamba tayari Public Media kuna habari wameiweka. Sauti ambayo unasikia ni Queen of Social Media Rehema Hamisi, na tayari nipo na story, na story hii ni kutokea kule katika msiba wa aliyekuwa shujaa wetu katika kiwanda cha Bongo Movie, namzungumzia Mohamed Funga Funga almaarufu kama Mzee Jengua, ambaye ameweza kutotoka, amepata umauti siku ya jana alfajiri. Na basi taarifa zake ziliweza kufika mishale saa 4 saa 5 hivi tukapata taarifa zilithibitishwa basi na moja ya watu ambao anafanya nao kazi, namzungumzia Johari ama Blandina Chagula almaarufu kama Johari. Sasa katika msiba tunajua kuna baadhi ya watu wanaenda, lakini pia kuna baadhi ya masuperstar ambao walihusika kufika siku ya msibani siku ya jana. Na mtu mmoja ambaye alihusika pia ni Shamsa Ford ambaye na yeye ni mwigizaji. Shamsa Ford basi aliweza kufika msibani na akawa yupo na mtoto wa tatu wa marehemu Mzee Jengua, and then akaposti picha ile na kuandika kwamba nikiwa msibani Mkuranga na mtoto wa tatu wa marehemu mzee wetu Jengua. Mungu awape nguvu familia ya marehemu, pumzika kwa amani baba yetu marehemu Jengua. Basi ile posti pale imeweza kuzua mjadala na kumsababishia kuweza kuvamiwa na watu katika ukurasa wake wa Instagram. Wamemvamia na wamemshukia mazima kweli kweli, na wamefanya kila mtu ametoa ya kwake, lakini nitasoma tu baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kudondoka katika posti hiyo. Mmoja anaitwa Mtui Ima, yeye akamwambia kipindi anaumwa haukwenda, sasa hivi ndo mtu mna pretend, yani wasabi nyinyi sio kabisa. Lakini mwingine anaitwa Jacqueline Peter anasema kwamba kwani huwezi kwenda msibani bila kupiga picha na kuposti. Lakini Zucute yeye anasema kwamba haikuwa na haja ya kuposti, kwanza huko online TV zipo nyingi tu, ungeonekana tu, muwe mnathamini mwenzenu anapoumwa. Lakini Umi Hashimu yeye anasema kwamba kwa hiyo umeona umefanya vizuri mwenyewe kupiga naye picha ili uposti uonekane una huruma sana, acheni unafiki. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kuyatoa wadau mbalimbali katika ukurasa wa bidada huyu Shamsa Ford, wameweza kumshukia kweli kweli. Lakini mwingine anasema kwamba haya mambo ndo aliyakataa rais wetu. Lakini huyu hapa anasema kwamba inatakiwa upigwe na watu sio ujipige na kuposti. Lakini mwingine anasema asipoposti tujuaje naye kaenda msibani. Huyu anasema kwamba hongera kwa kuchukua muda wako kuwafariji. Mwingine akasema kwamba kwani kupiga picha kuiweka nini, acheni uswahili jamani, poleni sana. Lakini huyu anasema RIP Jengua, nimejikuta na nakumbuka hotuba ya rais ghafla. Yani ni kitu ambacho pia Mheshimiwa Rais alikizungumzia cha watu kufika, watu wanathamini Instagram kuliko utu, watu wanathamini Instagram kuliko kitu kingine. Kitu kama hicho hapo akijafurahisha watu, imepelekea mpaka Shamsa kuweza kuvamiwa na watu na kuweza kuporomoshewa maneno ambayo baadhi yake nimeweza kukusomea, lakini ni mengi mno ambapo sijaweza kuyasoma yote. Mimi nikwambie tu endelea kuwa karibu na sisi, lakini tuendelee kumuombea mzee wetu Jengua aendelee kupata pumziko la amani na milele, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na Public Media na uongozi mzima wa Public Media tunapenda kutoa pole kwa familia, na Mungu awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho wameweza kumpoteza mzee wao. Tutaendelea kukuletea update zote za msiba huu, kitu ambacho kitaendelea. Nilikuletea habari hii, naitwa Rehema Hamis, na hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter.